Naam.
Naona unafurahi.
Nimefurahi sana.
Kipi kinachokufurahisha wewe?
Mimi hapa nimekuja kumkilashi Bwana Feruzi. Amesema yeye hawezi kufungwa na Yanga mara tatu. Sasa mimi namsaidia Yanga, washamfunga Simba mara tano mfululizo.
Hebu mtajie mwaka gani na mwaka gani?
Mara ya kwanza kabisa ilikuwa mwaka 1990. Ilikuwa Oktoba 20. Tukawafunga 3-1 hao. Na mchezaji wao star kabisa alikuwa anaitwa Hamisi Gagalino.
Gagalino.
Alikosa penalty hiyo. Ilikula nguzo ikaondoka.
Kipa mpira huo.
Ikaja mwaka 91, hiyo ilikuwa mwaka 90. Kwanza mechi ya kwanza alitufunga goli hili 1-0. Alifunga Bob Omari.
Mechi ya pili ndio
Ya pili ndo kafunga goli 3. Hivyo geuka mwaka 91.
Mechi ya tatu hiyo.
Mechi ya tatu hiyo. Yaani mwaka wa kwanza mwaka 90 ndo tukawafunga mechi ya kwanza hiyo 3-1. Ilipofika 91 ligi inayofuata msimu mwingine, mechi ya pili hiyo tukafunga 1-0, alifunga Said Swedi Skadi hiyo. Ilikopo yani kwa Mei 18 ilikuwa. Ilipofika Agosti 31 mechi ya marudiano tukafunga tena 91 hiyo hiyo tukafunga tena 1-0.
91 huo huo.
Mechi ya ngapi hiyo?
Ya tatu.
Ya tatu hiyo. Alafu zamani kulikuwa na ligi ya Muungano. Tukakutana nao kwenye ligi ya Muungano tukafunga mechi zote mbili, 5 mfululizo. Yaani umeumia mechi 5 mfululizo.
Wameumia.
Sasa anaposema hawezi kufungwa mara tatu na Yanga ndo namshangaa bwana. Hata Yanga wenyewe washafungwa mara 5 mfululizo na Simba ujue.
Hebu wape tena hizo rekodi.
Hizi rekodi za mwaka kuanzia 2000 kwa 2010 hapa walitufunga mara 5 mfululizo.
Mzee wangu una data nyingi wewe. Vijana wa zamani.
Ila mechi moja ilikopo mechi ya hawa ilikopo kombe la Alex ilikuwa inaita Tusker, ilikuwa kombe moja ilikuwa la Tusker.
Tani Jembe. Tusker.
Ukichanganya za ligi zilifika 5, tulifungwa na Simba mara 5.
Timu za Kenya na Afrika Mashariki zilikuwa zinashiriki kombe lile.
Ilikuwa na shiriki kombe la Tusker. Kwa hiyo anasema kwamba hafungwi mara tatu. Hii hapa bwana akufa hiyo mechi hiyo.
Anakufa.
Anakufa.
Goli ngapi?
Anakufa hizo zote za kila anafungwa.
Kwa nini anakufa? Kikosi chake si umekiona?
Ana kikosi.
Kimetoka gizani.
Sio kwa Yanga. Sio kwa Yanga hii.
Yanga hii ya moto.
Haya moto sana. Atafungwa.
Yanga ya moto ni ipi? Ile ya Pacome au ya Chama?
Yaani huyu atachagua mwenyewe kikosi cha kucheza nacho.
Kwa wewe ulivyoiona Yanga ile, Yanga ya moto ni ipi?
Ya Pacome ndio ya moto ile. Ile ya kipindi cha kwanza kile. Ile ndio ya moto kuliko kipindi cha pili.
Na Gamboni Master hana huruma.
Sana sana sana.
Alichomfanya Nabi pale Afrika Kusini wanajiuliza.
Ile balaa yule.
Atamfukuzisha kazi mtu.
Yule hafai kabisa yani. Yaani kocha ukisikia kocha ana roho mbaya ndio yule pale. Kisha kufundisha Yanga yule kocha wa kwanza kabisa mwenye roho mbaya. Na mwingine naye alikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Babu Hans. Naye alikuwa na roho mbaya sana yule babu.
Hans van Pujin.
Pujing. Sema Pujing alikuwa hana watu wengi ambao wenye akili zao timamu. Sasa hivi Yanga kuna watu wengi wana akili timamu pale.
Yeye alikuwa na ile Yanga kampa kampa tena.
Yanga kampa tena kina David Ngoma. Tulifunga mara mbili mfululizo hao. 2-0 2-0 katika ligi hii moja. Sasa umenikumbusha kitu. Simba wamechukua miaka 4 mfululizo ubingwa hapa Tanzania.
Kuanzia 2017.
Lakini hawajawahi kuchukua pointi 6 kwa Yanga katika miaka yote minne hiyo. Mimi nimechukua mara tatu hivi, nishachukua pointi 6 tu msimu ulioisha.
Na magoli 7.
Na magoli 7. Na msimu huu unakuja tena anachukua tena pointi tena 6.
Magoli 10.
Goli 10. Goli hapana. Goli sijui ngapi ila anachukua 6 tena. Kwenye ligi najua mwaka huu unafunga mechi 3. Kama Mapinduzi tukikutana tena itakuwa mechi ya 4. Anakufa zote hizo.
Mzee unajiamini? Au mzee umechungulia kwenye kibuyu nini?
Sana sana. Hamna, sijachungulia. Sijachungulia. Hao ratiba kutufunga kwa sasa.
Kwa nini?
Baadaye wajipange hao.
Wewe hujaona ule.
Hao labda sare tu.
Striker refu hujaliona wewe.
Soka refu nani? Mkwala. Anaenda kupiga penalti anahema. Kipa anaenda huku mpira unaenda kulanguza huku. Penalti simuona Aziz Ki ile pale ile.
Kibu Dennis mkandaji amerudi.
Mkandaji Kibu Dennis. Mimi yule simuogopi. Kwa sasa Simba nilivyoangalia juzi, mchezaji nimeona kama wachezaji wawili hivi.
Nani na nani?
Yule Fernandez yule pale kidogo ana akili zake timamu, ila kwa sababu Debora.
Debora.
Ila wale pia walikuwa hawana kiungo cha kumkaba, ndio maana alikuwa na pasi za kupiga.
Wanasema akabiki.
Akukabika na kabika. Pia walikuwa hawana uwezo mtu wa kumkaba. Na mtu mmoja huku pembeni huku nimemwona yule kutoka Zambia, si anaitwa nani?
Mutale.
Mutale.
Joshua Mutale.
Anakimbia sana, anakimbia sana, ila mipira yake haina madhara.
Yara.
Yaani hana maamuzi mazuri. Ila anatembea sana na mpira nini? Kama alivyo Awesu Awesu. Awesu Awesu anacheza mpira sana ila mipira yake yote haina madhara. Yaani anazunguka naye, anapiga chenga pasi, ila hapo mpira haujulikani unaenda wapi.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Tokea hapa kijiwe cha gerezani, kijiwe cha kahawa kwa Saido, mimi ni Salum Korata wa Truth Media.